Unataka kujua leo katokana nani? Yes, ndo kazi yangu kubwa na kuletea stori zote ambazo zina trend, stori ambazo zinawahusisha wale mastaa ambao nawapenda, wanamuziki ambao nawapenda, waigizaji ambao nawapenda. Na kazi yako kubwa ni kusubscribe tu YouTube channel yetu hapo kwenye maandishi ya rangi nyekundu, kisha kubonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ili uwe wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakuwa tukisogezea karibu. Hai. Sasa leo stori kubwa ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii inamhusisha msanii kutoka nchini Tanzania. Ladies and gentlemen, huu si mwingine ni Diamond Platnumz ambaye ametrend wiki hii. Ametrend na vitu vingi. Kwanza tukianza na gari, yes, gari la kwanza ambalo lilishusha likaongelewa sana, akashusha gari ya pili Rolls Royce, watu wakaiongelea sana kuwa ni feki, wengine wakasema mara kaleta gari, wanasema tairi limekuja kipala, maneno mengi sana aliongelewa. Nakumbuka Aristotle akasema ile gari bwana, ukiwa na njaa gari yenyewe ina sense, nakwambia bro, una njaa, nenda ukale ndio uje uniendeshe. Na Aristotle pia alisema kuwa ile gari bana, mfano mzuri pikipiki ikiwa inapita pembeni, ile gari inapiga alarm, hiyo pikipiki inayokuja itakudhuru. Ni story nyingi sana ziliongelewa hapa katikati kuhusiana na Diamond na gari yake mpya ya Rolls Royce ambayo ilizua mjadala mwingi sana, na yeye mwenyewe Diamond kipindi ambacho ameishusha, nakumbuka akafunga msafara wake wa magari, alikuwa anashoot video ya nyimbo yake mpya ya Iyo ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Sasa najua utakuwa unajiuliza Dibaisa leo kaja na story gani? Diamond leo amefanya tukio gani? Iko hivi. Kama unakumbuka Diamond ametoa nyimbo mpya ambayo amewashirikisha wa South Africa, nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Iyo ambayo inafanya vizuri, na nyimbo ni Amapiano. Kama ambavyo unajua sasa hivi muziki wa Amapiano ndio ume take over the place all over the world. Yes, nikisema all over the world ni sawa kwa sababu ni nyimbo ambazo zinasikika nchi zaidi ya niseme bara la Afrika tu, so obvious ni kama dunia, si eti jamani. Okay, sasa nyimbo ya Diamond ambayo inajulikana kwa jina la Iyo ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi Tanzania na of course Afrika pia, na hata huko ambako muziki wenyewe wa mapiano umetoka Afrika ya Kusini. Nyimbo zinachezwa sana kama ambavyo unaona kwenye Instagram ya Diamond Platnumz amekuwa akishare videos mbalimbali zikionyesha watu wanacheza, na vile vile kuna clip moja inamuonyesha akiwa anacheza na watoto wake pale ambapo walienda South Africa kwa ajili ya kuwatembelea wanae. Alikuwa anacheza na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan, alikuwa anaonyesha style fulani hivi. Nakumbuka aliandika kwenye ujumbe, aliandika Mama Dangote, waambie wajukuu zako wakae mbali, wasijaribu kabisa kushindana na mie kwenye kudance hizi mapiano, kuisha house isiwe tabu. Alafu akamtagi pale Princess Tiffah na Prince Nillan. Sasa nyimbo inafanya vizuri kama ambavyo nimekuambia, nyimbo inajulikana kwa jina la Amapiano, na hivi karibuni kwenye wiki hii ni nyimbo nyingi sana zimetoka za Amapiano, na mfano mzuri nyimbo ambayo imetoka nzuri ya Amapiano pia ni nyimbo ya Harmonize. Yeye ametoa Amapiano ambayo amefanya ni remix ya mwanadada kutoka Afrika ya Mini Note ya brother kutoka Afrika Kusini ambaye anajulikana kwa jina la DJ Wait. Jina lake limenitoka kidogo, ila ni DJ mkubwa sana kule Afrika ya Kusini, na nyimbo inafanya vizuri pia. Sasa Harmonize yake akaifanyia remix kama ambavyo unajua. Kwa baadhi ya wasanii nyimbo zikiwa nzuri basi wanaomba kuzifanyia remix na nini, kwa sababu wanaamini na wao wakitia nguvu yao, wao wakitia sauti zao, basi nyimbo itafanya vizuri. Harmonize naye akaamua kuifanyia remix, na of course remix nayo inafanya vizuri. Kama umepata nafasi ya kuisikiliza na kuitazama pia kupitia YouTube channel yake utakuwa umetisha. Sasa story imekuwa kubwa sana kwa kile ambacho Diamond Platnumz yeye ameenda amekiandika kwenye Instagram account yake, kitu ambacho kimezua mjadala mkubwa sana kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava na kusema kuwa Diamond amemtupia kijembe Harmonize. Diamond, na watu hawakutegemea kwa kile ambacho Diamond angekiandika. Yes, hawakutegemea kabisa kwa sababu wanasema kuwa hili ni dongo la Harmonize. Na nilikwambia mara kwanza kuwa Harmonize amefanya remix ya nyimbo na sikutajia msanii. Huyu jamaa anaitwa DJ Obsa kutoka nchini South Africa, na nyimbo inaitwa Mandzakiwe. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Yes, hivyo ni kionjo tu jamani, au sio? Sasa kile ambacho Diamond Platnumz amekiandika kwenye Insta account yake ni kitu ambacho watu wamekitafsiri kuwa ni dongo kwa Harmonize, na of course kitu ambacho amekiandika, acha nikusomee hapo na wewe mwenyewe usome. Ameandika, mnapoimbaga hivi vinyimbo Basi walau jitahidini na wenyewe ziwafikie. Angalia ujumbe ambavyo ameuandika. Mnapoimbaga hivi vinyimbo basi walau jitahidini na wenyewe ziwafikie. Akimaanisha kuwa pale ambapo mnaimba hizi nyimbo za mapiano basi hakikisheni zinawafikia na wa South Africa wenyewe, kwa sababu tumeona baadhi ya nyimbo kweli zinapigwa mapiano lakini zinaishia hapa hapa mjini, unajua zile. Sasa hili dongo limeonyesha kuwa ni dongo la Harmonize kwa sababu Harmonize ni moja ya wasanii ambaye ametoa nyimbo hivi karibuni, na nyimbo ambayo ametoa ni remix ya msanii kutoka kwa Afrika ya Kusini ambaye ni DJ Obza ambaye alitoa nyimbo ya Mandzakiwe. Jamani tunashindwa kutamka Kisauzi na nini, tutasaidiana. Na hiki ambacho Diamond amekiandika watu wamekitafsiri kuwa ni dongo kwa Harmonize na nini, kwa sababu yeye labda anavyoamini labda nyimbo haikuwafikia huko South Africa, sijajua, lakini labda kwa sababu Harmonize yeye hajapost zile clips zikionyesha wa South Africa wakicheza au wakidansi nyimbo yake kama yeye ambavyo amefanya, kama ambavyo unaona hii clip ambayo Diamond ameiposti ikionyesha wanafunzi kutoka Afrika ya Kusini wakiwa wanacheza nyimbo yake mpya ya Iyo ambayo amewashirikisha Focalistic na Mapara Ages kutoka huko Afrika ya Kusini. Sasa kila mtu amezidi kuongea la kwake. Watu wanasema Diamond amemtupia dongo Harmonize kwa sababu Harmonize ndiye msanii ambaye ametoa mapiano hivi karibuni, na although kuna wasanii wengine pia wametoa mapiano, lakini kwa haraka haraka wanasema kuwa Diamond ndo amemtupia ili dongo Harmonize kwa sababu labda ya ile competition ambayo hawa wasanii wawili wanayo na muziki wao. Mimi sijajua actual kama kweli amemtupia Harmonize, ila wewe unaweza ukaniambia kwa hiki ambacho Diamond amekiandika hapa. Nimekuwekea hapo nawe usome. Kama ambavyo unaona hapo alichokiandika, mnapoimbaga hivi vinyimbo basi walau jitahidini na wenyewe wafikie, alafu akawatagia wasanii ambao amewashirikisha kwenye hii nyimbo ambao ni Focalistic, Mapara Ages ambao amefanya nao ngoma hiyo. Sasa hebu nidondoshee comment yako. Unadhani Diamond Platnumz alikuwa amemwandikia huu ujumbe Harmonize, au unadhani kweli hili ni dongo la Harmonize? Okay. Dondosha comment yako alafu mimi nitapitia comment zenu zote na nitakuwa nikisoma na kuzireply kwa sababu naamini bila nyie hakuna mimi. Yeah, bana, kitu ambacho naendelea kukukumbusha ni kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza maandishi ya rangi nyekundu hayo chini kama ambavyo naona yabonyeze. Ukishamaliza hapo, bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo pembeni ili uendelee kutisha zaidi. Mimi naitwa D Baisa, fanya kunifollow kwenye Instagram account yangu ili utishe zaidi, au sio? Nikushukuru. Until next time. Bye bye.
Usisahau kusubscribe.